Jamani wa Tanzania, kwa sasa hivi samahani nywele langu imechafuka na hizi maspray ya kuspray kwenye nywele, lakini sasa hivi ndo ninajiandaa kwa ajili ya BET Awards. Oh my God, nadhani mtu akicheki picha yangu sasa hivi itakuwa kwenye kama mamia huko.
Okay, are you liking straightened or wet?
Lakini I feel like the curl is, yeah, the curl is so much better and it goes with the puff.
Wet? Okay. That's what I thought.
Sasa hivi najiandaa jamani. Kwa hiyo mkiwa mnaangalia, sijui mkiangalia kwenye YouTube ama kwenye TV ama wherever, mwe mnaniombea nikiwa nakaa pale, sijui kama jina langu itatajwa haitatajwa, sijui, lakini ningependa tu kuwashukuru jamani, East Africa na Tanzania, yani mmekuwa mkinisupport, yani mmesimama nami na ninawashukuru sana sana, ninawapenda sana sana sana, na mniombee tu, oh my God, mniombee. Lakini yeah, you know, it's been a ride and I'm very very excited. Ndo nafanya nywele zangu sasa hivi, ndo nadhani ndo nimemaliza, alafu naenda kuvaa nguo yangu. Nipendeze, niwaoneshe hawa Marekani wa Tanzania tunavyojua kuvaa, tunavyojua kupendeza. So yeah, I'm excited guys, na ninapenda, nawashukuru tu. Yani nitaka tu kusema hicho kwamba ninawashukuru sana. Na is that 7?
Who's gonna do my makeup?
Ah, no. You haven't done your makeup?
You look glam. You look glam.
Tanzania, of course. I'm Tanzanian, so I have to say Tanzania. Beautiful beaches, the land of Kilimanjaro.
How does it feel to represent Tanzania on a global stage? How does it feel to be one of our Future of Music cover girl? You deserve it. You've worked so, so hard. You're making not only Tanzania proud, but you're making the whole continent of Africa proud. How does that feel?
What are you looking forward to tonight? Is there anybody that you're looking forward to seeing?
What does Black Excellence mean to you? Which country on the continent would you suggest to visit?
Which country?
Of Africa.
Of Africa. Tanzania, of course. I'm Tanzanian, so I have to say Tanzania. Beautiful beaches, the land of Kilimanjaro.
How does it feel to represent Tanzania on a global stage? How does it feel to be one of our Future of Music cover girl? You deserve it. You've worked so, so hard. You're making not only Tanzania proud, but you're making the whole continent of Africa proud. How does that feel?
No, it feels so good. It's a huge honor, honestly. It's a huge honor to be able to represent my culture on such a global stage. So I'm just really grateful and excited to be here for where I am and for where I'm going.
Bana, ni namna ambavyo Abigail Chams alivyoanza maandalizi yake mpaka alipofika katika mahojiano. Yani kwa ujumla ni maandalizi kuanzia siku ya show husika, nikiwa namaanisha kwamba tarehe 9 ambayo ilikuwa ni asubuhi ya siku ya leo, ambayo kule kwao ilikuwa ni huku kwetu ikiwa saa 2, kule kwao ilikuwa ndo tarehe 9 kamili. Sasa kulingana na mzunguko wa dunia, muhimili wenyewe ulivyokaa, kwa hiyo kwetu huku kukiwa giza, kule kwao ndo kuna kucha, kwetu kukiwa kuna kucha, kule kwao ndo kunaenda giza. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini sasa mimi kitu ambacho nataka tu nikwambie ni kwamba Abigail Chams, kitu ambacho kinamuuma zaidi ni kwamba ni kukosa tuzo hii ya BET International Act, ambayo basi kwa sasa hivi sijui kama kuna msanii mwingine ambaye katika nchi ya Tanzania atatokea tena kwa mara nyingine, labda jitihada zianze kuonekana katika mziki wetu kwa sasa hivi, kwa sababu jitihada kama za Abigail Chams zimekuwa zikiwa zinaangazia zaidi international, ikiwa zinaangazia zaidi soko la nje, imekuwa zikiangazia zaidi soko ambalo Watanzania wengi wamekuwa wakilikimbia au wakiliogopa kwa sababu ya aina ya muziki ambao wanaofanya, kwa sababu language ambayo tunaitumia ni jambo la kwanza. Jambo la pili, muziki ambao tunauchanganya. Unajaribu kuangalia Abigail Chams anachanganya Kiswahili kidogo, lakini pia anachukua pia na Kiingereza kwa asilimia kubwa. Pia muziki ambao anaufanya unakuwa na Afrobeat ndani yake, lakini pia kuna kuwa R&B ndani yake, ila pia anachanganya pia na Bongo Flava. Piano pia ni muziki ambao ameshaufanya sana Abigail Chams. Sasa ukijaribu kuangalia namna ambavyo anakwenda, namna ambavyo anajaribu ku maintain status yake, hii yote ndio iliyomfanya awe nominated katika kipengele cha BET cha mwaka huu. Sasa naweza nikasema kwamba ni moja kati ya msanii ambaye kwa Tanzania tumejaliwa au tumebahatika kuwa naye. Kwa hiyo ni tunu, ni wale wasanii ambao ni wa kushikilia kwa kina. Sasa ni ile tu kwamba ana zile mbwembwe za kuwatishia watu wawe na ugomvi wa hapa na pale kama Diamond Platnumz labda anafanya, lakini kiujumla, kiukweli Namna ambavyo Abigail Chams anakwenda, kiukweli tunapaswa tujivunie kwa hichi ambacho amekifanya na hichi ambacho kwa mwaka huu angalau amekuwa nominated. Imekuwa ni kama vile historia kwa wanawake kuanzia mwaka 2001, East Africa nzima kiujumla, kwake imekuwa ni kama vile bahati, na inawezekana kwa jinsi ambavyo atakuwa anaendelea kufanya mziki, basi nafasi yake ikaja ikawa nafasi kubwa sana katika tasnia sasa ya muziki. Ni swala la kumpa tu Mwenyezi Mungu aendelee kuwepo, aendelee kufanya kazi kwa bidii, aendelee kuweka jitihada, kwa sababu jitihada ndio kitu ambacho kinahitajika katika sanaa hii, kubadilisha badilisha aina ya muziki ili tu uendane na soko jinsi ninavyohitaji. Bana, kingine ambacho mimi naamini kwa Abigail Chams, lugha imeweza kumsimamisha, lugha imeweza kumbeba, lugha imeweza kumfanya hata yeye mwenyewe binafsi aweze kufanya interview na watu mbalimbali. Tumeweza kuona kama vile streamer wa kwanza kabisa hapo Kai, tumemwona pale streamer, tumeweza kuona mahojiano ambayo alikuwa anayafanya. Pia ameweza kumuinvite Kai aweze basi kufika katika upande wa East Africa angalau afanye live stream, vitu ambavyo wasanii wengi inakuwa ni changamoto. Language ambayo anaitumia Abigail Chams, confidence ambayo anayo Abigail Chams, I say ni extra. Yaani naweza kusema kwamba ni confidence kubwa sana anayo katika siku ya jana, au sema kwamba katika siku ya tarehe 9 Abigail Chams ametuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo katika nchi ya Tanzania tunapaswa tu act kama vile wao, kwa sababu kwa namna ambavyo amekuwa created, kama vile imetengenezwa silaha kwa ajili ya kupambana na international na ni vibes. Ukijaribu kuangalia namna ambavyo anakwenda kwa mwaka huu amekuwa nominated, amekosa, then mwakani kama Mungu akijalia akiwa nominated kwa mara nyingine tena, itakuwa ni njia ambayo basi itamfungulia barabara nyingine tena, kwamba kwa sasa hivi amekosa, lakini mwakani I'm sure kwamba atapata, kulingana na kwamba jinsi ambavyo anaweka movement zake, ngoma ambazo anaziachia. Amekuwa ni mtu ambaye ni wa kupita chini chini, lakini vishindo vyake vinavyokuja ni vishindo vikubwa sana ukijaribu kulinganisha na watu wengine, namna ambavyo wanafanya mziki wao, namna ambavyo wana keep moving, namna ambavyo wanaweka jitihada zao. Kwa hiyo mimi naamini kwake Abigail Chams, ninaamini jitihada zake, ninaamini movement ambazo anazifanya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni mwanamke ambaye kwa mwaka huu 2025 anazidi kutuwakilisha vema, na kwa namna ambavyo anatuwakilisha, basi ninaweza nikasema kwamba Tanzania tumebahatika, Tanzania tumekombolewa kwa mara nyingine tena, au East Africa nzima tumekombolewa kwa mara nyingine tena. Kukosa kwake tuzo isituumize sana, ila itupe hasira ya kuwasupport wasanii wetu, especially wasanii hao wa kike wanaokuja kwenye game bana. Wanawake wana changamoto nyingi sana kiukweli, wanawake wana changamoto kubwa sana katika game. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuwasupport ili angalau basi katika siku za usoni waweze kupata vitu vizuri, waweze kupata kile ambacho ni sahihi. Bana, mimi naamini katika jitihada, mimi naamini katika movement ambazo watu wamekuwa wakizifanya kuhakikisha kwamba burudani inawafikia mashabiki, burudani inafika kwa watu husika, burudani inafika kwa wale ambao wana uhitaji wao. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Abigail Chams kwa mwaka huu 2025, yeye kwake ametimiza lile ambalo lilikuwa lina msibu ndani ya moyo wake na ameweza kutuwakilisha vema kuliko hata tulivyowaza. Kwa hiyo shout out sana kwa Abigail Chams, shout out kwa timu yake nzima, shout out kwa watu ambao wameshirikiana naye katika kazi zake bana. Lakini pia tusahau kusema kwa Mwenyezi Mungu ndiyo muweza wa yote. Bye bye for now.